Mkono wa Mungu ulionyooshwa. Kimaalum kabisa tunaongelea mkono wa Mungu ulionyooshwa juu ya maisha yako. Hallelujah. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. The Great Apostle anatuambia habari za mkono wa Mungu na anauelezea kwamba ni mkono ulio hodari. Ulio hodari. Mkono wa Mungu ulio hodari. Sio dhaifu huu mkono. Huu ni mkono hodari. Na moja ya uhodari wa huu mkono ni nguvu yake ya kukweza, nguvu yake ya kuinua. Anasema huu mkono unaweza kuwakweza. That is another word for kuwainua. Mkono wa Mungu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. So mkono una record ya kukweza. I found out hauhitaji kuwa na nguvu ili uinuke. Unahitaji tu kujialign ili kuupa huu mkono hodari nafasi ya kukukweza. Katika ufalme huu hatujadisainiwa kuinuka kwa jasho na mang'ang'ano. Tumedisainiwa kuinuka kwa kukwezwa na mkono wa Bwana. I just want to sell, niuze hili jambo kwako leo. Kuna mkono wa Mungu unaokweza na hauwakwezi walioandikiwa kukwezwa. Because sometimes we think kuna mtu amepangiwa kuwa juu na labda mwingine hajapangiwa kuwa juu. No, hili agizo anapewa kila muamini kwamba hey, nyenyekeeni. Hakuwa anaongea na watu wachache, it's for everybody. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Awakweze watu gani? Sio walioandikiwa kukwezwa, awakweze walionyenyekea. It's for everybody. Sema kukwezwa ni fungu langu. You know what that means? Unaelewa Mungu akikukweza. Sa kuna kukwezwa na Mungu. I want it. Hivi ninavyoongea na wewe, naongea na wewe kwa sababu naongea na mimi. Sidhani kama kuna mtu ana uhitaji wa jambo hili kama mimi. And so I'm sharing my desires and my faith with you. Kuna mkono wa Mungu unaokweza watu walionyenyekea chini yake. Tuko kwenye dunia ambayo watu wanafurahia sana kuwa self-made, mashujaa waliojitengeneza. It's okay. I would prefer kuwa shujaa aliyetengenezwa na Bwana, aliyekwezwa na Bwana. Anasema huwainua maskini, huwainua maskini kutoka jaani, huwakweza akawaketisha pamoja na wakuu. Kitu ambacho nataka ufikirie hapa ni kwamba eti ni kazi ya mkono huu wa Mungu ulio hodari kuwakweza watu, kuwainua watu. Kwa hata dhaifu anaweza kuinuka, hata asiye na nguvu anaweza kuinuka. Ni mkono unakweza, ni mkono unainua. Alafu huu mkono hauinui tu, unaketisha. Unaketisha. So unaweza ukainuka ukafika mahali ambapo ni matokeo ya kile mkono wa Mungu umefanya. Ukaketi mahali ambapo ni matokeo ya kile mkono wa Mungu umefanya. Anasema Mungu huwainua alafu huwaketisha. Boy, you know there is a kind of lifting inaweza ikatokea kwenye maisha yako, alafu ikajitofautisha kwa namna ya wazi kabisa, kusema mkono wa mtu usingeweza kufanya haya. And so as I look at my life now, I desire kwamba Mungu afanye kitu kitakachompa yeye utukufu na maisha yangu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari apate kuwakweza.
Maombi ni namna mojawapo ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. It's the reason we pray. It's the reason we pray. We pray kwa sababu tunajua ni moja ya namna kubwa sana za kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili atukweze. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Unatangulia unyenyekevu na unafunuliwa kwa njia ya maombi. Wasioomba wana kiburi. Did you know kuto kuomba ni statement of pride? Unapochagua maisha bila maombi, unakuwa unamwambia Mungu kwamba I am enough, I can do this. Na Mungu ukimuonesha kwamba unaweza, atakuacha uweze bila yeye. That's the problem. He doesn't force himself. So the man of God akaimba akasema, sijawahi weza bila wewe, na hata sitamani kuweza bila wewe. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana, jirusheni kwenye mikono yake. Kwa mkono wa Mungu unakweza. Nikinyenyekea, mkono wa Mungu unakweza. Mimi mbona kama vile nataka kukwezwa, mimi nataka kuinuka kabisa. Alafu ni kama ile andiko linanipa guarantee kwamba eti unyenyekevu, this mkono usioonekana lakini unaweza ukategemewa sana. Praise the Lord. Nyakati sura ya 4 mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. You see, one thing about mkono wake ndio unaotuonesha nguvu zake. Ndio tunaweza tukasema umewazidi wote, kwa sababu tumeona nini mkono wake unafanya. Kuna mikono ya nyama. You see, there is a verse anasema hivi, wao wana mikono ya nyama au mkono wa nyama. I think there is that verse.
Pamoja naye yuko mkono wa nyama, lakini pamoja nasi yuko Bwana Mungu wetu, atusaidie na kutupigania vita vyetu.
Yeyote anayesimama kinyume chetu, kinachompa pride ya kusimama kinyume chetu ni nguvu alizonazo. Whatever aina ya nguvu, ni mkono wa nyama, ni nafasi yake kazini alionayo juu yako, ni nafasi yake ya influence, whatever it is. Anasema pamoja naye ni mkono wa nini?
Wanyama.
Wa nyama. Lakini
Pamoja nasi yuko Bwana Mungu wetu.
pamoja nasi alitakiwa aweke kinyume cha mkono wa nyama, aseme mkono wa roho. Ila badala ya kusema mkono wa roho anasema
Yuko Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu. In other words, mkono wa Bwana ndio Bwana.
Oh yeah.
Never be intimidated kwenye haya maisha. Mtu akiamua kushindana na wewe, pamoja na wewe kuna mkono wa roho, mkono wa Bwana usioonekana. So mtu anakuona peke yako, hajaangalia tu vizuri. Kuna mkono unaenda pamoja na wewe kila wakati, kwenye kila jambo. Ni mkono usioonekana. Mtu akijichanganya, akakuangalia hivi, akakuona peke yako, hajaona vizuri. I will never walk alone. Mkono wa Bwana uko na mimi. Are you guys with me? All right. Yabesi akaomba akasema hivi, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. So unaona, anataka baraka, anataka hozi yake izidishwe. Anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. You see, haya maombi yote ambayo Yabesi ameyaomba yamejibiwa kwa sababu katikati yake aliomba habari ya mkono wake uwe pamoja naye. Kwa sababu ni mkono wake ndio utakaozidisha hozi, ni mkono wake ndio utakaobariki, ni mkono wake ndio utakaolinda mabaya. You getting it now? Haya yalikuwa ni maombi, akaomba akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. It's a prayer. Na maandiko yanasema Mungu akamjalia Yabesi kama alivyoomba. Kama Yabesi aliomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye, na Mungu akamjalia, na tunaona matokeo yake. This same guy ambaye maandiko yanasema alianza safari yake katika sura ambayo sio ya kutamanika. Baadaye nikaja nikaonesha andiko wakati mwingine, maandiko yanasema alifanikiwa kiasi kwamba kulikuwa na mji mzima unaitwa kwa jina lake, mji wa Yabesi. I showed you that scripture. Mji wa Yabesi. What happened? Mkono wa Mungu ambao ukinyenyekea chini yake unafanya nini? Unakukweza. So it's a prayer. Moja kati ya ombi ambalo unaweza kuwa unaomba, Baba, mkono wako. And just in case unawaza huu mkono ndio inakuwa kwaje? Lugha nyingine ya kimaandiko Ya Roho Mtakatifu ni mkono wa Mungu. This is a prayer you should be praying. Ni ombi ambalo unatakiwa kuwa unaomba, alafu pia ni consciousness yako. Kila unavyotoka, remember kuna mkono usioonekana unaenda na wewe. Kazini kwako hauko peke yako, kuna mkono usioonekana uko pamoja na wewe. Kwenye kazi unayofanya hauko peke yako, kuna mkono usioonekana unafanya na wewe. Ndio maana haipaswi iweko kazi inayoharibikia mikononi mwako, kwa sababu kinachofanya sio mikono yako peke yake, ni mkono wa Mungu usioonekana pamoja na mikono yako. Hallelujah. Yeah. So it is a prayer. Bwana, mkono wako uende pamoja na mimi. Boy. Boy. You see, watu wa Mungu anasema kwake kuna mkono wa nyama. Si nimekusomea hilo andiko? Kuna watu kinachowapa kiburi hapa mjini ni mtu aliye upande wao. Anaweza akawasemea, anaweza akawaandikia document, akawagongea. You see, they are that bold kwa sababu wana mtu mahali fulani. And sometimes unaangalia maisha yako na hauna hao watu. Japo ni muhimu sana uwe nao. Kadri unavyoendelea tunatakiwa kuwa unajenga uwe na hao watu kwenye maisha yako, right? But sometimes you don't have those people. It is okay. Kuna mkono wa Mungu. Unapokuwa huna mkono wa mtu, you are not helpless. You see, hakupaswi kuwe na wakati kwenye maisha yako ambayo unajikuta alafu unaona kama vile uko disadvantaged kwa sababu watu unao compete nao kwenye hilo jambo, unaoshindana nao kwenye hilo jambo, wana mkono wa mtu. I don't know if you're getting what I'm saying. Ezra sura ya 7 mstari 28.
Naye amenifikilizia rehema zake mbele ya mfalme na washauri wake na mbele ya wakuu wote wa wafalme wenye mamlaka.
So you see, Mungu alimpa huyo mtu kibali mbele ya mfalme. Alafu nami,
Nami nikatiwa nguvu,
sikiza hayo maneno yanayofuata. Ehe.
nami nikatiwa nguvu kwa kadiri mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nikawakusanya wakuu wote katika Israeli ili wakwee pale.
Nami nikatiwa nguvu. Kwa nini?
Kwa kadiri mkono.
Kwa kadiri ya mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nami nikatiwa nguvu. Nami nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nami nikatiwa nguvu. Nami nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. So moja ya kazi ya mkono wa Bwana unapokuwa pamoja na mtu ni kumtia nguvu. Nami nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Neno kwa kadiri maana yake kwa kipimo, kwa kadiri ya mkono wa Bwana, maana yake kwa kipimo cha mkono wa Bwana. Maana yake nguvu za mtu zinaamuliwa na kiwango cha mkono wa Bwana kinavyofanya na huyo mtu. Sasa unaanza kuwaza mkono una kiwango. Watu wa Mungu, nguvu za mtu ni mkono wa Mungu ulio pamoja naye. That's what this scripture says. Anasema nikatiwa nguvu, nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Mungu ulivyokuwa pamoja na mimi. Nguvu zako zinaamuliwa na mkono wa Mungu unavyofanya kazi kwenye maisha yako. Mkono wa Mungu. You know what is happening ndani ya moyo wangu sasa hizi? Naanza kuwaza kwamba sihitaji kuwa na nguvu za kwangu mwenyewe. Anasema nikatiwa nguvu. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukaongea maneno kwamba tulitiwa nguvu. Hivi unajua ni Wakristo wachache ambao wanaweza wakawa wanaongea maneno haya. Anasema nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Mungu ulivyokuwa pamoja na mimi. Na anaposema nikatiwa nguvu, hana maana kwamba nikajisikia. That's not the point. Huyu alikuwa kwenye kazi ya ujenzi. Maana yake kazi ya ujenzi ikashika moto, ikashika kasi. Na anapoona vitu vinakimbia ni mkono wa Mungu. Vitu vinatokea, vitu vinatokea, ni mkono wa Mungu. Anasema nikatiwa nguvu. You see, kwenye biashara yako unaweza ukatiwa nguvu. Kazini kwako unaweza ukatiwa nguvu. Kwenye elimu unaweza ukatiwa nguvu. Kwenye utumishi unaweza ukatiwa nguvu. Hata kama hatuna saa hii tunaweza kufanikisha, kwa sababu sometimes unaangalia mambo makubwa yako mbele yako, unaangalia level ya nguvu ulizonazo, alafu it is scary, inatisha hata kuchukua hatua moja kwenda mbele. It is alright kama uko hapo, just remember, nguvu za mtu ni mkono wa Mungu ulio pamoja naye. Nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Mungu ulivyokuwa pamoja nami, kwa kipimo cha mkono wa Mungu ulivyofanya kazi kwenye maisha yangu. Is the hand of God operative in your life?
Mstari wa 7, wa 6, right?
Huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye.
So tumetoka kuona kwamba mkono wa Mungu unatutia nguvu. Na hapa tunaona mkono wa Mungu unatupa vitu. Anasema mfalme akampa kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Kama ni ile ile, kwa kadri, kwa kadiri, kama, it's the same thing. Moja ya kipimo kinachoonesha kwamba mkono wa Mungu unafanya kazi vizuri kwenye maisha yako ni pale unapewa vitu. Kuna watu kila walichonacho wamekihangaikia. Kila walichonacho, yani kila alichonacho amekihangaikia. Kila alichonacho. Alafu mwambie huyu mtu maisha sio magumu, atakuelewa. Ndio maana akionaga tunasema life is easy, anaanza kukasirika. Anaona kama vile tunaongea vitu vya hewani. Watu wa Mungu, hayo ni maisha gani ambayo kila ulichonacho umekisotea? Yani umesota, umesota, umesotea kila kitu. It is okay. It is okay. Ndio maana tunafundisha kufanya kazi, tunafundisha kuwa na bidii, na sio tunafundisha, tunafanya kazi kwa bidii. But you see, brothers and sisters, kuna vitu vya kupewa. Kuna vitu vya kupewa. Kuna vitu kwenye maisha yako hivi. Nisikize watu wa Mungu, imani huja kwa kusikia. Usiposikia hivi vitu hautakuwa na imani ya kutarajia kuwa na vitu ambavyo hujavihangaikia, na usiyoyatarajia hauwezi kuyaona. No, it's not proper. Sio maisha ya kiungu kwamba kila ulichonacho umekitesekea. Kama hayo ndo unayoyatarajia, basi ndo utakayoyaona wakati wote. You see, praise the Lord, O my soul, and all that is within me, right? Anasema forget not all his benefits. Kuna benefits za kutembea na Mungu. Kuna marupurupu ya kutembea na Mungu. Sasa mnanisikia? Kuna vitu vya kupewa. Mwambie rafiki yako kuna vitu vya kupewa. I'm telling you, jirani yako hapa unaweza ukamuuliza hivi akakwambia kila kitu hapo hajui hata kinauzwa shilingi ngapi alichovaa. You see, kuna wakati hivi unatakiwa uangalie simu yako afu useme hii hela imetoka wapi. Do you ever give people? Huwaga unawapa watu vitu? Now that's the problem. Unaona ambavyo hunijibu. Ndio maana haishangazi sasa kwamba watu hawakupi vitu. Unaona hivi nilivyouliza umekaa kimya. You don't give people, hawapi watu vitu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu, hajasema Mungu, wapeni watu vitu. Tunashukuru kwamba unawapa maombi, it's okay. Ila maandiko yanasema wapeni watu nini? Nyie mnasikia nyie? Jizoeze kuwapa watu vitu. Usiwe mgumu hivyo. You see, namna ya kujifungua, kufungua malango yako yaweze kupokea, jizoeze kuwapa watu vitu. Wapeni watu vitu. Ni lini mara ya mwisho umempa mtu kitu? Ni kanuni hii, watu wa Mungu. Wapeni watu vitu. Unajua hivi hatuongeagi sana hizi mambo, tunafundisha tu kanuni za excellence, kanuni za it's well. Ni sawa kabisa, bidii nini na nini, sawa kabisa. Lakini you see, maisha yako yanatakiwa kuwa na vitu ambavyo hukuvihangaikia. Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli, mtakaa kwenye nyumba ambazo hamkuzijenga, mtavuna kwenye mashamba ambayo hamkuya. What are you talking about? Utaki shauri yako, tuendelee na mambo mengine. Kama hutaki hiyo, tuendelee na mambo mengine utakayotaka. Ile hiyo na yenyewe ni kazi ya mkono wa nani? See this man anasema nikapewa kwa kadri, kwa namna kama, anasema nikapewa kama mkono wa Mungu ulivyokuwa pamoja nami. Mungu akupe vitu. Better yet, watu wakupe vitu. Lazima watu wakupe vitu. You see, mkono wa Mungu haukupi tu vitu, mkono wa Mungu unakupa watu. Ezra sura ya 8 mstari wa 18. Na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi. Hivi nyewe mnamuona Ezra na Nehemia wanaongelea kitu kimoja tu, mkono wa Bwana, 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 mkono wa Bwana. Wewe kila kitu unachoongelea, kazi yangu, kazi yangu, biashara yangu, biashara yangu, kwa sababu kila ulichonacho umekitesekea. Na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi, wakamletea Ishekeli mmoja wa wana wa Mali, nyie mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na Sherebia kai pamoja na wana wa ndugu zake watu 18. So wakamletea watu kama mkono wa Mungu ulivyokuwa pamoja naye. Did you see that? Ezra sura 8 mstari wa 31. Mkono wa Bwana unakulinda na mabaya. Anasema ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, Na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Usalama wako unaamuliwa na kiwango ambacho mkono wa Mungu unafanya kazi kwenye maisha yako. Unaona, anasema akatuokoa na mkono wa adui. Ili adui afanye chochote ni mkono unafanya. Sasa kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na sisi, ukatuokoa na mkono wa adui, ukatuokoa na waviziao njiani. Maanake hata wakitega mitego njiani, you're safe. Hata wakikuwekea mahali unapokaa, utakaa na utaondoka salama, kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Unaona, unaponisikiliza hivi unafikiri ninakupa taarifa, kumbe ninaongea habari za maisha yako. Narudia tena kwamba utakanyaga mahali ambapo wamekutegea vitu na havitakudhuru. Utakaa na wataona ukiinuka ukiwa salama katika jina la Yesu. Anasema akatuokoa na waviziao njiani. Maanake wewe unaenda na haujui nini kiko mbele yako na hauna wasiwasi, kwa sababu mikono yao inapofanya inachofanya, unajua kuna mkono wa Bwana unaenda pamoja na mimi. Akatuokoa na waviziao njiani. Hautapata ajali mwaka huu na watu wako hawataondoshwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Waviziao njiani hawatakutegea mitego na ikakunasa, wala watu wako hawatanaswa.
Amen. Amen.
Atakuokoa na mikono ya adui in the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mkono wowote utakaonyoshwa kinyume na wewe hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Brothers and sisters, mkono wowote ukinyoshwa kinyume na wewe utakutana na mkono wa Mungu ulionyoshwa kwa ajili yako. In the name of Jesus.
Amen.
What happens mkono wa Mungu unapokuwa pamoja na watu? Anasema mkono wa Bwana ulikuja juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Oh, mkono wa Bwana ulikuja juu ya Eliya, alafu kikatokea nini? Kasi ya kiungu, kasi ya kiungu, spidi ya kiungu. Mkono wa Bwana ukupe kasi ya kiungu katika jina la Yesu.
Amen.
Brothers, wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai.
Oh yes. Oh yes.
Receive that as your portion in the name of Jesus.
Amen.
Receive that as your portion in the name of Jesus.
Amen.
Kwa mkono wa Bwana ninaagiza biashara yako ipae, kazini kwako upae, uchumi wako upae, kwenye elimu upae, huduma upae.
Amen. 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 Amen.
If you're receiving, shout amen.
Amen.
I tell you something. Wakati Eliya anaanza hii safari, huyu mfalme alikuwa ameshamtangulia mbele, na mfalme alikuwa anatembea juu ya farasi, na farasi wa mfalme walikuwa ni bora na hodari wa kukimbia. Akiwa amemwacha kwa mbali kabisa, Eliya amebaki nyuma. Mkono wa Bwana ulipokuja juu yake, mkono wa Bwana ulipokuja juu yake, mkono wa Bwana ulipokuja juu yake, waliotangulia kwa teknolojia, waliotangulia kwa connections, waliotangulia kwa elimu, waliotangulia kwa uzoefu, waache waende kwa kinachowapeleka. Mkono wa Bwana unakuja juu yako na unakupa spidi ya kiungo, unakupa spidi ya kiungo, unakupa spidi ya kiungo.
Amen. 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 Amen.
Kimbia kwa jina la Bwana Yesu, nenda kwa kasi kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Yesu anasema wakipata nguvu mpya watapaa juu, watapaa juu, oh my, oh my, oh my, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Sio habari ya kutembea tena, sio habari ya kukimbia tena, ni habari ya kupaa. Naona Bwana akikupa nguvu ya kupaa. Upae kwenye uchumi wako, upae kwenye karia yako, upae kwenye huduma yako, upae kwenye elimu yako.
Amen. Amen. Amen.
If you're receiving, shout amen.
Amen.
Paragabalakatakabaradabadaba. Yele mosakatakabalagadaba. Anasema nikapewa kwa kadri ya mkono wa Bwana ulivyokuwa pamoja nami, nikapewa watu, nikapewa vitu. Kwa mkono wa Bwana ulio juu yako, kuanzia sasa upewe vitu na watu, upewe kazi na watu, upewe madili makubwa na watu, Upewe nafasi na watu, upewe vitu vizuri na watu, naam, upewe watu wazuri. In the name of Jesus, ninafungua malango ya maisha yako kwa jina la Bwana Yesu. Mema yaingie, mema yaingie, mema yaingie, mema yaingie. Watu wazuri waingie kwenye maisha yako kuanzia leo. Mkono wa Bwana unawaleta, mkono wa Bwana unawaleta, mkono wa Bwana unawaleta, mkono wa Bwana unawaleta. Viweko vitu kwenye maisha yako ambavyo haujavihangaikia. Viwepo vitu kwenye maisha yako ambavyo haujavisotea, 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 haujavisotea. Kwa jina la Bwana Yesu, hiyo pesa iingie kwenye mikono yako, hiyo kazi iingie kwenye mikono yako, hiyo promotion, hiyo lifting, hao watu wazuri waingie, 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 waingie. Kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana ulio pamoja na wewe, kwa mkono wa Bwana ulio pamoja na wewe, kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, hiyo ndoa iingie kwa mkono wa Bwana, huo uzao uingie kwa mkono wa Bwana. Etakatakata rapapapredekete koparagadaba ligobakata kapalakataba rada eleme sotototore letekete koporeketeke rapapaprakataka. Nikatiwa nguvu, nikatiwa nguvu kwa kadri ya mkono wa Bwana, nikatiwa nguvu kwa kadri ya mkono wa Bwana, nikatiwa nguvu kwa kadri ya mkono wa Bwana, kwa kadri ya mkono wa Bwana. Yaone maisha yako yakibadilika, yaone maisha yako yakichukua mwelekeo mwingine, yakichukua sura nyingine. Elededegedegedelemayadabadaba rabababakosakata rapakatokote rapakatakapa radagadosataka rapakatokote radishadagabalagadaba. Naona kuinuliwa, naona kuinuliwa, ninaona kuinuliwa. Uinuke kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Uinuke mwana wa Mungu, uinuke mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Anasema huwainua, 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 huwainua maskini kutoka jaani, akawaketisha pamoja na wakuu, akawaketisha pamoja na wakuu. Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, apate kuwakweza. Na saa hii katika jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana naona ukiinuka. Uinuliwe wewe, uinuliwe wewe na nyumba yako na watu wako na kazi yako na biashara yako na utumishi wako.
Amen. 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 Amen.
Uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Now listen. Hii ni kwa yeyote ambaye anaweza kaamini. Kuna nafasi zikitolewa hata kuapply unaona uvivu kuapply, kwa sababu unaona qualification zako hazitoshani. Huwainua na kuwaketisha. Kuna mahali hauketishwi na cheti. Kuna mahali hauketishwi na connections. Kuna mahali anakuketisha Mungu. Ninawafahamu watu kwenye hili kanisa ambao ukiwauliza walipataje ile kazi, mpaka leo wanashangaa. Wanasema, I don't know what happened. I don't know what happened. I just know I got the job. The lifting hand of God. Ninakuombea kwa jina la Bwana Yesu. Zaidi ya mkono wa nyama, zaidi ya connection, zaidi ya elimu, zaidi ya chochote, uketishwe mahali pa juu na mkono wa Bwana.
Amen.
Uketishwe mahali pa juu na mkono wa Bwana.
Amen.
Uketishwe mahali pa juu na mkono wa Bwana.
Amen.
Uketishwe mahali pa juu na mkono wa Bwana.
Amen.
Uketishwe mahali usipostahili.
Amen.
Uketishwe mahali pa nguvu. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Now, watakapokuuliza, majibu yako yatakuwa ni Nehemia sura ya 2 mstari wa 18.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 18 anasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Tuambie ilikuwaje? Unawaambia ni mkono wa Mungu umekuwa mwema juu yangu. Inua mikono yako juu, mwambie Baba, asante kwa ajili ya mkono wako mwema. Ninajiona kabisa maisha yangu yakichukua mgeuko kwa sababu ya mkono wako mwema ulio juu yangu. Mkono wako mwema. Mshukuru Bwana. Ona matokeo ya mkono mwema wa Mungu na kile mkono utafanya juu ya maisha yako. Mwambie Father, thank you. Mwambie Father, thank you. Appreciate him. Appreciate him kwa mkono mwema wa Mungu ulio juu yako. Appreciate him. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante.